Kuna dada mmoja alinifata anataka nimwombee apate mume. Nikamuuliza, unataka mume? Sawa, inaeleweka mume, lakini ni mume wa aina gani? Unajua quality za mume wako? Kwa sababu kuna watu wengi hawajaolewa kwa sababu hawajui hata mume wanayemtaka. Kwa sababu wanaume wamejaa, wako wengi, sasa ni yupi? Akaniambia yoyote tu. Nikamwambia yoyote siwezi kukuombea. Mimi waga siombi maneno maombi ya yoyote. Nataka uwe specific. Ndio maana hata Yesu akasema wataka nikufanyie nini? Maana upako huwezi kuufanya tu utumike kwa mambo yote. Yule dada akaja hajui, nikamwambia sasa usiandike quality hapa, nenda kakae nyumbani, uje baada ya wiki moja uniambie unataka mume wa aina gani. Akaenda nyumbani, akaja ameandika kwenye karatasi quality za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nataka mwanaume mrefu, sawa, awe chocolate. Akasema sawa, umeelewa? Lakini awe chocolate, ile rangi ile, umeelewa? Lakini umeelewa eh? Awe angalau anaweza kujituma hata kama hana hela, ajitume kuitafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Anipende unconditionally, lakini awe ameokoka. Nikamwambia hapa sasa unasema hata kama tunamwambia Mungu atatuona tuna akili, lakini tungeenda kuimbia e Mungu mpe mume yoyote. Unaelewa? Lakini mume mpe mtu mume yoyote, alafu akija chizi utasemaje? Maana huyo si ni mume. Lazima kuwa specific. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba naye na ameolewa kweli, sawa sawa na haja ya moyo wake. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Akina dada wangapi hawajaolewa? Wangapi hawajaolewa? Nyosha, usiogope tu. Na unataka kuolewa, kachukue peni leo nyumbani, andika quality of your husband. Usisubiri tu anatokea tokea tu halafu ndo aanze kumassess. Anatakiwa akija unachukua karatasi yako, ndo yeye au si yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba yeye huhitaji kuanza kumtafuta sijui anachekaje. Ukiangalia tu nasema huyu basi angalau imemiss quality moja, hii nitaivumilia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hii moja nitafanya nini? Hii nitaivumilia kwa sababu vigezo karibia vyote amekizi, lakini hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kigezo kikubwa cha kuvumilia ni sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Vigezo vingine vyote akikosa, lakini akikosa sura, lakini vile vingine vyote vipo, vumilia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Maana anaweza kaa na sura nzuri ajui kutafuta hela, utakula sura. Lakini akiwa sura kidogo ina shida, lakini mkwanja upo, sura itakaa sawa yenyewe. Utatafuta hata lotion, utampiga piga mapoda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Ninaongelea maombi leo. Naongelea nini? Maombi. Vijana, mimi niliandikaga nataka mke wa namna gani? Hata tembea. Hebu simama kwanza waone, sio tunasema sema maneno. Panda pale. Unaona hiyo tembea? Niliiomba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo nilifanya nini? Niliiomba.